Kumi la mwisho tuandae swala ya laidi. Kumi la mwisho tu wanaandaa swala ya laidi. Sasa laidi aje? Sio mpaka kupata nguo mpya, alhamdulillah, ukupata sio iwe shari. Mume tamuonesha, leo tamuonesha ujamaa, nilipika futari na dako atanipa nguo. Atakupa akijaliwa. Hii panaanza fujo wiki ijayo, panaanza shari ya wake waolewaji. Asalamu alaikum, Hanaga anakuja, mimi anaitwa Hanaga. Asalamu alaikum, ingia baba, ni mwanaume naishi na wewe juu ya watoto. Atakupa kama anacho, kama hana vumilia. Naishi na wewe juu ya watoto. Ah, uishi na mimi juu ya Allah, kwa Allah hauna thawabu. Unaishi na mume juu ya watoto, kwa Allah zero. Ishi na mume kwa ajili ya Allah, sio juu ya watoto. Watoto ni kingine na ndoa ni kingine. Tupeane, tuwe na subira. Akikupa alhamdulillah. Nilipiga futari na daku mme gani usheni mme huyo wakilemba na tatano nimepika futari nachoka. Kupika futari sio lazima, kupika daku sio lazima, mke kumpikia mme wake sio lazima, kila napata thawabu, sio amri lazima mke ampikie mme wake. Aa, lakini mume lazima amlishe mke wake. Takula kama utaenda kula kwa restaurant hakuna ubaya, kila akupe rasio kula kwa restaurant, lakini mume akulishe, lakini wewe kumpikia ni mapendekezo, unapata thawabu. Kumfulia sio amri. Nifulie nguo zangu, siko lazima kufulie nguo, haupati dhambi. Sitaki mimi kukufulia, haupati dhambi. Sawa, waume wale watakubali. Mashtaki anaanza, shehe, anifuliage mke wako. Sio lazima akufulie, mbembeleze, mbunge bunge. Sio lazima akupikie, lazima unipikie. Akitaka ndo atapika, hakutaka hapati dhambi. Wanaume waelewe hilo, wanaume wenzangu, lazima mume akupe rasio, ni amri ya Allah azza wa jalla, ni majukumu yake. Magofi yanaanza nguo za laiti, nitamuonesha wanawake atavaa nguo saba: suruali, jipe, jilbabu, soksi, gaa. Tamkomesha sikupata nguo za laidi. Wewe nguo ya laidi na mume wako bila kutania wapi? Mume kukuvika ni siku zote, akijaliwa kupata uwezo mpaka mlaidi, akipata atakupa. Ana vumilia, sio shari, sio magomvi, kulala mzungu wa nne, mke kule kibambazi, mmekule hawasemeshani. Assalamu alaikum,